Karibu sana mpenzi msikilizaji katika simulizi fupi ya kusisimua iitwayo Sina Hatia. Simulizi yetu inaanzia nikiwa nimejilaza kitandani, macho nikiwa naangaza kwenye paa la gereza. Kesi yangu ya mauaji haikuacha kunipa mawazo maisha yangu yote nikiwa gerezani. Nilichokuwa nasubiri ilikuwa ni siku yangu tu ifike ya kunyongwa hadi kufa, kwani nilikuwa sina uhakika wa kutoka leo wala kesho kutokana na kesi ya mauaji ambayo ilikuwa inanikabili, na hukumu yangu ilishatoka ni kifo, iwe kwa kunyongwa au nikae gerezani humo hadi umauti unifikie. Tangu niingie gerezani hapo nilimaliza mwaka mmoja wa kutumikia kifungo changu. Ukijumlisha na miaka niliyokuwa nayo kipindi nikiwa naingia gerezani hapa, nilikuwa na miaka 25 hadi kufika sasa na miaka 26. Ni mwaka mmoja huo ndugu yangu tangu niingie gerezani hapa, hakuna ndugu jamaa wala rafiki aliyekuja kunitembelea. Namshukuru sana Mungu, hapa nimempata rafiki aliyebeba nafasi zote, kufaa kuwa ndugu, jamaa na hata upande wake wa urafiki pia alisimama ipasavyo. Nilishibana naye sana, yani changu chake, chake changu, rafiki yangu aliyekuwa anaitwa Alex, na nilikuwa nikilala naye chumba kimoja katika gereza hili. Chumba hiki kilikuwa na vitanda viwili tofauti. Kitanda changu kilikuwa cha upande wa kulia ukiingia na cha kwake kilikuwa upande wa kushoto. Maisha yangu ya gerezani hapa ya kutotembelewa kama baadhi ya wafungwa wengine na ndugu zao, japo sikuwa peke yangu, kuna wengine nao walikuwa hawatembelewi kama mimi. Lakini leo rafiki yangu Alex alikuwa anataka kuongea na mtu ambaye alikuja kumtembelea gerezani. Hapa aliamua kuvunja ukimya baada ya kukaa kitandani kwake na kuniona mimi ni mtu ambaye niliyedumbukia kwenye dimbwi zito la mawazo. Aliniita jina langu kwa kurudia kama mara tatu hivi. Atanazi, Atanazi, Atanazi. Nilishtuka nikamkazia macho rafiki yangu Alex aliyekuwa akiniita kana kwamba vile kulikuwa na tukio la hatari. Vipi, mbona mawazo sana leo? Alioji Alex, nikamjibu kwamba mawazo kwa binadamu ndugu yangu ni kitu cha kawaida sana. Lakini yasizidi bana, mengine yapuuzie tu, maisha yaendelee. Lakini tangu ingie gerezani hapa sijawahi kumuona hata rafiki yako hata ndugu aje kutembelea, kwani hauna ndugu wala jamaa? Nikamjibu sina ndugu, ila jamaa nilikuwa nao utotoni nikapoteana nao. Ndugu, umesema jamaa zako mpoteana utotoni, mbona mimi sikuelewi? Nikamwambia sikia sasa nikusimulie. Hapa unaponiona ni mtoto yatima, sina baba wala mama. Ni baada ya kukuta pembezoni tu mwa fukwe za bahari Feri, nikiwa ni mtoto mchanga nilikuwa nimefungashwa kwenye kikapu cha kuendea sokoni katika fukwe ya Feri iliyokuwa imejaa pirika pirika za hapa na pale. Katika shughuli za uvuvi wa samaki, mmoja kati ya wavuvi wa samaki hapo baharini Feri aliponiona aliniokota na kunipeleka kwenye kituo kimoja cha kulea yatima. Na ndipo nilipoanza kulelewa kituoni hapo kama yatima. Kituo hicho nilichopelekwa kipo Kigamboni jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Haya yote ya kuokotwa kwangu nikiwa nipo kwenye kikapu cha kuendea sokoni, nilisimuliwa na mlezi wangu aliyekuja kunichukua kituoni hapo. Na tangu hapo sikuwa namjua mamangu mzazi wala babangu, na hata ndugu zangu pia sikuwajua. Na ndio maana nakwambia kwamba sina ndugu rafiki yangu. Naikumbuka siku ilikuwa ni siku ya Jumapili ambayo iliambatana na sikukuu ya Christmas. Nilikuwa na miaka 5. Kituo chetu kilitembelewa na watu mbalimbali siku hiyo, na kila mgeni alikuja kituoni hapo aliambatana na zawadi mikononi mwake. Yaani kila aliyekuja hakutuacha watupu. Tuliachiwa zawadi mbalimbali kama vile mipira ya kuchezea, magari ya watoto, nguo nzuri na vingine vingi tu. Hivi vyote tulivipata baada ya kula chakula na wageni waliokuwa wamekuja hapo. Matumbo siku hiyo yaliomba po. Mmoja wa watu waliokuja pale kituoni waliambatana mtoto wa kike na kalikuwa kana miaka kama 3 hivi. Yaani mimi nilikuwa nimekaa kama miaka 2 na kalikuwa anaitwa Janet. Mtoto huyo tangu familia yake inakuja pale kituoni kwenye kituo cha kulea yatima, kalitokea kunipenda sana. Yaani nilikuwa nacheza nako tu na kufanya tabasamu usoni mwake lisikauke. Kalinifurahia sana mimi. Wazazi wake nao walivutiwa sana kutokana na kucheza pamoja huku nyuso zetu zikiwa na tabasamu na bashasha. Ndipo yule baba aliyeongozana na familia yake kuja pale kituoni alipoenda kuongea na uongozi wa kituo hicho kuwa ametokea kunipenda na anaomba aondoke na mimi, kwamba akanilee kisha mimi nimtambue yeye kama baba na mke wake pia kama mama, na hata mtoto yule mdogo aliyekuja naye basi nitamtambua kama dada yangu. Ombi hilo kituoni hapo la Mzee Njau la kunilea kama mtoto wake wa kunizaa na kunipatia kila hitaji muhimu kama mtoto likubaliwa. Likubaliwa na uongozi wa kituo hicho, wakanichukua na kwenda kuishi nami. Hapo ndipo nikawa nimetenganishwa na marafiki zangu wa utoto tulikuwa tukicheza pale na kuimba tu kituoni hapo, ukawa ndio mwisho huo.
Maisha ya Mzee Njau yalikuwa yakiendeshwa na biashara zake za kuuza laptops, mafriji, simu na TV katika jiji la Dar es Salaam Kariakoo. Mzee Njau tangu niingie nyumbani kwake na kuwa mgeni mpya niliongezeka kwenye familia yake, alionyesha mapenzi ya dhati kabisa kama mtoto wa kunizaa. Yeye mwenyewe alinipeleka shule nzuri kabisa international tangu shule ya msingi hadi sekondari, kama alivyokuwa akisoma Janet. Mapenzi yao ya Mzee Njau kwangu kama mtoto wake wa kunizaa na kunifanya nisijione mimi mtoto yatima yalizalisha chuki kwa mke wake aliyekuwa amefunga naye ndoa, na alikuwa anadai kwamba ananipenda mimi sana na kumtenga mtoto wake. Ilikuwa hauishi ugomvi kila tulipokuwa tukirudi kutoka sehemu kutembea mimi na mzee. Japo wakati mwingine sikuwa peke yangu, mimi na Mzee Njau tulikuwa tunatoka tukiwa tunaambatana na Janet. Ugomvi na chuki dhidi yangu kwa mke wa Mzee Njau kadri siku zilivyozidi kwenda mbele ulikuwa unazidi. Nakumbuka siku nilikuwa darasa la 7, Mzee Njau alinipitia shule na kwenda naye kwenye biashara zake Kariakoo. Tukarudi nyumbani saa 2 na kuibua ugomvi mkubwa sana juu kati yake na mke wake. Ugomvi huo ulinifukuria siri nzito niliyokuwa sijui ya mtoto wao Janet. Pale pale mke wa Njau alipokuwa akimrushia maneno mke wake na kumwambia kwamba ndio mzee wangu, unajua kwamba mwanangu Janet haumpendi kwa kuwa sio mwanako kumzaa, na ndio maana unampenda na kumjali Atanathi tu, mtoto ambaye tulimchukua kituo cha watoto yatima. Mzee Njau alimjibu mke wake kwa sauti ya utulivu kabisa na upole. Tangu lini mke wangu nimekuwa na upendeleo katika malezi ya watoto wetu? Mtoto wetu mmoja tu, tena ni Janet tuliyemlea mimi na wewe tangu anazaliwa hadi kufikia umri wake huu. Anajua baya na zuri. Sasa huyo Atanasi unayempa kipaumbele mimi simtambui. Namtambua kama mtoto ambaye tumempa msaada. Sasa nashangaa msaada kwake unazidi hadi mapenzi kwa binti yetu Janet. Yaani ametoweka kabisa kwako. Hilo sitakubali, ni binti yetu. Mzee Njau hakusita wala kuogopa kwa upande wangu. Alizidi kusimama upande wangu tu. Atanasi nani kijana wetu. Hivyo hawa wote mimi nitawapenda kama wanangu. Baada ya kusema hivyo, Mzee Njau alitoka kaelekea chumbani kwake akiwa mtu aliyekuwa kachukizwa na kauli ya mke wake na kuniacha mimi na mke wake pale tukiwa tumesimama tu sebuleni. Hapo alinitizama kwa macho makali sana, kisha akatoka kama kishada hivi na kumfuata mume wake Mzee Njau chumbani, huku akiniacha mimi nilikuwa nimepata bumbuazi la kwanza. Inawezekanaje Janet asiwe babake ni Mzee Njau na babake atakuwa nani? Maswali haya yalizunguka kichwani mwangu bila jibu lolote lile. Baada ya muda mfupi Janet alitoka chumbani kwake akiona taulo la maji, huku mwili wake ukiwa umetolewa na unyevunyevu wa maji mwilini, ikiashiria kwamba Janet muda ule wakati pale sebuleni mamake na Mzee Njau ikiwa wanapigishana kelele, yeye alikuwa yuko bafuni anaoga. Alipofika sebuleni Janet nilisalimiana naye, kisha uso wake ulionyesha kushangazwa na mimi nilipokuwa bado nina uniform za shule katika mwili wangu, bado nilikuwa sijazivua. Na ndipo aliponiuliza, Atanasi vipi, mbona umechelewa shule? Na hizi kelele nilizokuwa nasikia hapa ni kwa ajili yako nini? Nilijibu kwa kutikisa kichwa tu nikiashiria kwamba hapana. Ndipo Janet aliponiuliza tena, sasa bwana mama kujibizana nini? Kwa kuwa sikutaka maswali mengi, ambapo huenda hata Janet naye alikuwa juu kweli kama nilivyokuwa najua mimi. Baada ya majibizano mamake na Mzee Njau kuwa sio babake mzazi, nikajikuta namdanganya Janet na kumwambia kwamba mama anagombana na baba kuhusu mimi kuchelewa kurudi nyumbani baada ya kutoka shule. Tukiwa kwenye hali ya kuongelea kilichokuwa kimetokea, mke wa Mzee Njau niliyezoea kumuita mama alitoka chumbani kwake alipomfuata mume wake Mzee Njau akiwa anamgombeza kuhusu kuelekeza mapenzi mengi kwangu na kumbwaga Janet. Jambo hilo kwa Mzee Njau lilikuwa si kweli kabisa. Alipotoka chumbani humo na kukuta tukiwa tunaongea na Janet, alimshika binti yake huyo mkono kwa uso ulikuwa umejaa na hasira sana na chuki dhidi yangu mimi, huku akisema na kumvuta, hebu twende huko, unaongea nini huyo? Janet alibaki kadua. Alimfuata mama yake akawa anaondoka huku akiwa anageuza kichwa chake nyuma kuniangalia mimi nilivyokuwa nimesimama tu nawaangalia kwa unyonge sana. Walipotea machoni mwangu bila hata kujua nini ambacho nimefanya hadi mama huyu kanichukia kiasi hicho. Basi tangu siku hiyo nikawa nimetambua kwamba Janet sio mtoto wa kumzaa Mzee Njau pamoja na mke wake huyo. Lakini swali lililokuwa likizunguka kichwani mwangu ni vipi inawezekanaje Janet sio mtoto wa Mzee Njau? Lakini nami upande wangu mimi na dadangu ya Janet, mapenzi yalianza kupukutika kama muhindi wa kuchoma, tofauti na mwanzo. Tulikuwa tukipendana, kushikamana, kujaliana na kuthaminiana kama ndugu wa damu kabisa, damu moja, bila kujali kama mimi nilichukuliwa ni kituo cha kulea watoto yatima tu.
na kuja kuishi katika familia hii. Maisha yaliendelea nikiwa naishi sasa na mamake na Janet kama naishi na mama wa kambo vile. Visa vidogo vidogo tu havikutulia, vilichamaa kama cheche za moto. Nilikuwa ni shimo la taka kutupiwa mabaya yote yatakapotokea katika nyumba hiyo. Mazuri yangu yote hayakuonekana. Sikatai. Sikatai, maisha yalinipa unyonge wa hali ya juu sana. Ila niliapa tu kisogo na kuangalia mbele. Nilipomaliza elimu kidato cha 4, sikuweza kuendelea kidato cha 5 na 6, japo maksi zangu na matokeo yangu yalikuwa yanaruhusu kabisa mimi kuendelea na shule katika shule ya kulipia, yani shule ya mtu binafsi, lakini babangu huyo wa kunilea Mzee Njau hakufanya hivyo. Taratibu akaanza kuniingiza kwenye moja maduka yake ya biashara zake za kuuza na kunifanya kama muuzaji. Lengo lake lilikuwa ni kunipa uzoefu wa biashara angali bado ni mdogo. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 15 tu. Upande wa mdogo wangu Janet, ye alikuwa na kipaji cha kujisomea. Alizidi kufanya vizuri shuleni kwenye masomo yake. Alikuwa 10 bora darasani ya wanafunzi waliokuwa wanafanya vizuri. Alibukua na kupasua masomo hadi chuo kikuu. Kupitia shule ya serikali tu hadi chuo kikuu alienda cha serikali UDSM. Alikuwa akisomea udokta. Kwangu pia kwenye biashara niliridhika tu na nilichokuwa nakifanya na nilipenda tu maisha yaliendelea. Biashara nikaanza kuizoea, hata ufanisi wangu wa kazi Mzee Njau aliupenda sana. Ukanifanya imani yake kwangu izidi na kunikabidhi maduka yake yote, na mimi kunifanya kuwa kama ndo mwangalizi na mkusanyaji wa mapato yote katika maduka yale yaliko pale mjini. Kitendo hicho kilimchukiza na kumkwaza sana mke wake Mzee Njau, jinsi mume wake ambavyo alivyoniamini na kunifanya kama mtoto wake wa kunizaa kabisa. Yeye aliona kwamba Mzee Njau nikampuuza Janet na alizidi kuchukizwa na mimi. Na kuna wakati nilikuwa narudi nyumbani usiku nikitoka kazini naenda jikoni kuangalia chakula, sikuti kitu chochote kile. Chuki kwangu kwa mke wa Mzee Njau zilikuwa hazina kificho. Yaani nikimuuliza kitu ananijibu ndivyo sivyo, kana kwamba mimi taila nikiwa sijui ninachokiongea au kuuliza. Hali hiyo mimi nilizoea. Kuna siku mimi na Mzee Njau tulitoka nyumbani usiku majira ya saa 1 hivi na kwenda baa. Tulifika baa, kabla tujaanza kunywa kinywaji chochote kile, Mzee Njau alimuita mmoja ya mhudumu hapo baa na kumwagiza mchemsho wa supu ya kuku wa kienyeji. Na usiku wa baa ilikuwa imechangamka sana. Ilifurika watu wengi na kila mtu alikuwa busy kwenye meza yake. Hata wahudumu wa baa hiyo walikuwa wako busy sana kusikiliza watu kwenye meza tofauti tofauti walizokuwa wakiitwa na wateja usiku huo. Mchemsho wa supu kwenye meza yetu tuliokuwa tumekaa na ya watu wawili tu, mimi na Mzee Njau, nilikuwa nimezoea sana kumuita baba. Ulifika kwa wakati na nyama ya kuku ambayo ilikuwa kwenye kisinia ikiambatana na vikorombwezo kibao tu vya kunogesha supu hiyo ya mchemsho wa kuku. Zilikuwa kwenye bakuli mbili na zilikuwa na ujazo wa kutosha wa supu. Vijiko vikawa viko pembeni. Tulianza kuinywa supu hiyo kimya kimya. Ilisindikizwa na vipande vya nyama ya kuku ndani ya sinia lile hadi supu ikakatika, na stiki zilihusika baada ya kumaliza supu ili kuondoa nyama nyama ambazo kumgania kwenye meno. Hatukupoa. Mhudumu alivyokuja kutoa tu vyombo kwenye meza yetu, Mzee Njau alimwagiza kinywaji chake ambacho kilikuwa na kilevi, na mimi niliagiza kinywaji kisichokuwa na kilevi, yani kinywaji laini. Vinywaji vilifika bwana, tukaanza kupiga funda moja mbili, makoo yanasuzika tu kwa mtiririko wa vinywaji vile tulivyokuwa tunavipiga pale. Pombe zilimchangamsha sana Mzee Njau na hali yake ikaanza kubadilika tofauti na ilivyokuwa tumekuja. Ulevi ukaanza kumbadilisha sura na sauti. Soga zilipamba moto tukiwa tuko ndani ya soga zilizokuwa zimeambatana na vicheko vya hapa na pale. Mzee Njau akaanza kunihadithia jinsi ambavyo alivyohangaika sana kupata mtoto. Akaanza kwa kuniita jina langu, Atanasi, wewe ni mwanangu. Alitamka maneno hayo Mzee Njau kwa sauti ya kilevi. Ndio baba, najua kwamba mimi ni mwanako. Umenilea tangu utoto wangu hadi sasa hivi. Ndio nikate kamba niseme kwamba wewe babangu? Hapana. Najua kwamba mimi ni yatima, lakini kwako sijihisi yatima, wewe ni babangu kabisa. Nilisema hivyo. Najua mwanangu Atanasi, hauwezi kukata kamba kwangu. Mimi ni babako. Ila sikia mwanangu, nikwambie kwamba wewe na dadako Janet, mimi nyie wote sio wanangu mimi, sio wanangu wa kuwazaa. Nilimuonesha uso wa kushangaa sana kana kwamba sijui. Kumbe nilikuwa najua tangu miaka kadhaa iliyopita, siku ile Mzee Njau na mke wake walipokuwa wanagombana siku ile, mimi na Mzee Njau niliporudi nyumbani usiku nikiwa na uniform za shule. Nilikuwa nishajua ukweli, lakini sikutaka kumuonesha kuwa nilikuwa najua ukweli. Aliendelea kunisimulia. Kabla ya kumwoa mama Janet, nilikuwa na mwanamke ambaye nilihangaika naye sana kupata watoto kwa kutumia dawa mbalimbali za kienyeji na za hospitali, lakini wapi.
Hatukupata. Nikaachana naye na kuoa mwanamke mwingine. Kwa sauti ya pombe mzee Njau, na aliitikia mwenyewe. Nilioa mwanamke mwingine, lengo ikiwa ni zae naye watoto walete faraja na upendo katika familia yetu. Lakini hatukupata. Dharau kwa mke wangu huyo ilianza kuchomoza na kuwa kali kama jua la saa 7 linavyokuwa linachoma kwenye utosi. Baada ya kwenda hospitali na kufanikiwa kufanya uchunguzi wa kitabibu na kuambia kwamba mimi ndio mwenye matatizo, mbegu zangu haziwezi kutungisha mimba na mke wangu huyo hata hana tatizo. Dharau ziliuchoma sana moyo wangu. Kama ujuavyo kwamba mwanangu, sisi wanaume maumivu ya kudharauliwa na mwanamke zinachoma, ni bora hata unyimwe chakula kuliko dharau ya mwanamke. Inavyotuumiza sisi. Niliachana naye. Na hapo ndipo nilipokuja kumwoa Mama Janet, mwanamke niliyemkuta tayari ana mimba, lakini mwenye mimba alikataa. Mimi kwa kuwa nilikuwa nampenda Mama Janet, nilimwahidi kumlea tu yeye pamoja na mtoto wake atakayekuwa amemzaa. Na ndivyo ilivyokuwa. Janet alizaliwa. Ndugu zangu na marafiki wa karibu walifurahia na kunipongeza pia. Niliwafumba midomo wale wote waliokuwa wananongonezana utasa wangu mimi mzee Njau, bila kujua kwamba alikuwa kwa sahihi. Hadi sasa hakuna anayejua kwamba Janet sio mtoto wangu. Ilikuwa ni siri mimi na mke wangu. Hadi leo naamua kukuambia wewe mwanangu wa kukulea, Atanasi, niliyekutoa kwenye kituo cha yatima watoto kule, lakini heshima na nidhamu unajihisi kabisa na kuona kwamba wewe ni kama mwanangu wa kumzaa. Wewe ni simba wangu mimi. Alibewa kidogo na kuashiria kama vile anataka kutapika kutokana na kugida pombe nyingi. Kwa sauti ya wasiwasi nikamuuliza, vipi baba, upo sawa? Huku nikiwa nataka kwenye kiti changu niende karibu yake kumwangalia, alinyoa mkono huku akisema kwa sauti ya kilevi, we. Kaa chini tu, mimi nipo sawa, ondoa shaka, wewe kaa chini tu. Nilikaa chini, akaendelea, kwa hiyo wewe Atanasi na dadako Janet, nyewe wote wangu sio watoto wa kwanza. Japo kuna watu wanajua mimi Janet ndo mtoto wangu mimi wa kumzaa na wewe ni mtoto wangu wa kumlea, lakini sio hivyo. Nyewe wote sio watoto wangu wa kwanza. Huo ndo kweli eh? Na ndio nyie sio watoto wangu. Nikawa namwambia baba, basi twende tu nyumbani, inaonekana kwamba ushalewa, twende nyumbani. Huku nikiwa nataka kunyanyuka, hakusema kitu. Ishara ya mkono aliyonyanyua juu na kushusha uliashiria kwamba nikae chini, na uso uliokunjamana uliashiria kwamba ana mengi ya kuongea. Mimi ilitosha kutii anachosema. Nilikaa bila kubisha na kumsikiliza babangu huyo wa kunilea mzee Njau. Alionekana ana mengi ya kusema na mimi usiku huo. Sikia Atanasi, mimi baba yenu na wabagua nyewe wanangu wana Judith? Nilimjibu hapana, na ilikuwa ni kweli baba huyo hakuwa na ubaguzi kati yangu mimi na Janet. Kama alivyokuwa anasema kwamba sisi wote tulikuwa sio watoto wake, sio watoto wake kutuzaa, lakini alikuwa akitupenda kama wanae wa damu kabisa na kutuhimiza upendo kati yangu na Janet. Kadri alipokuwa tukipishana kauli na hata bila kusalimiana, alikuwa akiturudisha njia kuu yenye mandhari ya upendo. Aliendelea kusema, sasa mimi nashangaa mama yenu anaposema kwamba mimi nina upendeleo kwa kuwa Janet sio mtoto wangu mimi wa kumzaa. Kwani wewe ni mwanangu wa kuzaa? Tena afadhali hata Janet aliyezaliwa mbele ya macho yangu, tofauti na yeye ambaye umezaliwa na kuchukua kituo cha watoto yatima ukiwa na miaka 5. Hata makuzi yako na usumbufu wako watoto wako wewe wa uchanga wako hata sikujua. Huyu mwanamke mama yenu sijui anasumbuliwa na nini. Alinyanyua chupa ya bia iliyokuwa mezani na kugida fundo liloganda mdomoni mwake kwa dakika moja. Kimoyomoyo niliguna na kujisemea mwenyewe, leo baba kaamua tu kuyatapika na msibu mbele yangu. Nikiwa nawaza, baba alitoa chupa ya bia mdomoni mwake ikiwa iko tupu na kuipigiza kwenye meza. Alitupia macho kulia kushoto akiwa na wenge la pombe. Kwa sauti ya kukoroma na ya kilevi aliita, "Wewe mhudumu, mhudumu." Alinyanyua mkono wake kuashiria kwamba kamsikia atakuja. Aliendelea kumsikiliza mtu mwingine aliyekuwa ametumia kama dakika 2, ndipo akaja mezani kwetu kumsikiliza baba mzee Njau. Ndio mzee wangu, niambie nikuhudumie. Kwenda hapa muda wote tunakuita wewe unazubazuba tu. Baba alikuwa maji Yaani kalewa sana. Kila neno lilokuwa linakuja mdomoni mwake alikuwa analitamka tu. Lakini mhudumu hakuonesha kuchukizwa. Mwishowe alimtajia kinywaji anachotaka na mhudumu akaenda kukichukua na kumletea mezani. Mzee Njau hakuchelewa, alipiga funda moja bila kusubiri kipovu cha gesi ya pombe hiyo kupoa katika mdomo wa chupa hiyo. Aliposhusha mezani, pombe ilikuwa imefika katikati. Kimya kilitawala. Mimi nilibaki kumwangalia tu baba aliyekuwa kashaanza kuonekana pombe zinamzidi uwezo na kusinzia kwenye kiti. Nilipoona hivyo nilimuita mhudumu akaja akatupa bili tuliyokuwa tumetumia kisha nikalipa na kumsogelea baba Mzee Njau aliyekuwa yupo kwenye dimbwi la usingizi uliochanganyikana na pombe. Nilimshika mkono wake wa kulia na mimi nikawa nimeinama kidogo hivi na kuweka kwenye bega langu taratibu kabisa, nikaanza kumnyanyua kwenye kiti ili niweze kwenda naye nyumbani. Nilimnyanyua na kwenda naye hadi kwenye gari yetu ndogo ya nyumbani tuliyokuwa tumekuja nayo pale. Nilimuingiza baba kwenye gari na kumweka siti ya nyuma ya gari kwa kuwa maji yalikuwa yamemkolea, asingeweza kuendesha gari. Hivyo gari nilishika usukani mimi na kukanyaga mafuta kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani. Nikiwa njiani nakanyaga mafuta kwa mwendo taratibu kabisa na kukwepa mashimo na mawe kwenye barabara hiyo ya vumbi. Simu ya baba aliyokuwa akichomeka chaji humo kwenye gari tangu tulikuwa tunaingia baa hapo hadi sasa tunarudi nyumbani. Simu ya baba iliita. Nilitupia macho kwa kujibaiba hivi huku nikiwa nimeshika usukani wa gari. Nilitupia kichwa nyuma na kumwangalia baba kama ataweza kupokea simu. Ndiyo, niliangalia kama ataweza kupokea ile simu iliyokuwa ikiita pale ilipokuwa imechomekwa chaji. Baba alikuwa hajiwezi tayari, alikuwa kashaingia kwenye dimbwi la usingizi uliokuwa umeambatana na pombe. Alishaanza na kukoroma, hivyo nami sikutaka tena ruksa ya baba kuipokea ile simu. Nilishika kwa mkono mmoja na mwingine nikiwa upo kwenye usukani wa gari, nikiwa naendelea kukata mitatu kurudi nyumbani. Nilinyanyua simu hiyo na kutazama nione nani alikuwa anapiga. Nilipotazama niliona jina la Mama Judith, mke wake na Mzee Njau. Mimi nilikuwa nikimuita mama, lakini kutokana na maelewano yetu kuwa mbali kama kaskazini na mashariki, hivyo nilisita kupokea simu kwa dakika kadhaa na kufanya iite pale mkononi kwangu hadi ikakatika. Nikataka kuiweka chini ikiwa iko katika mkono wangu, mara ghafla ikaanza kuita tena. Safari nilipokea na kuweka sikioni. Ilipotua tu sikioni mwangu ilipokelewa na sauti ya ukali sana ya kukalipa. Baba Judith, mzee usiyeisha vimbwembwe vya kuzua tu, ndio kusema kwamba simu yangu upo na mwanamke gani mpaka muda huu saa 5 za usiku? Nilipiga kimya tu. Simu ilikuwa sikioni mwangu kwa dakika kadhaa. Mke wake huyo aliendelea kuita, halo, halo, ndio kusema kwamba unisikii? Sauti ya hofu na wasiwasi ilitoka kinywani mwangu. Mama, mimi Atanasi. Baba kalala hapa, tuko njiani hapa tunarudi nyumbani. Baada ya kusema hivyo ilisikika sonyo kali kweli kweli, na hapo hapo ikakatwa simu. Kwani nilikuwa nishazoea tabia hiyo ya mama ya kunichukia bila sababu. Niliondoa simu sikioni mwangu na kuiweka kwenye siti ya pembeni. Niliendelea tu kukanyaga mafuta kwa kuwa baa hiyo ilikuwa iko mbali na nyumbani. Tulitumia muda kama dakika 15 hivi hadi kufika nyumbani. Hiyo yote ni kutokana na ubovu wa barabara. Nilipofika nyumbani nilishuka ndani ya gari na kuingiza mkono mfukoni na kutoa funguo za geti, ambapo mimi waga natembea nazo, huwaga nikirudi nyumbani mara huwaga najifungulia tu geti mwenyewe. Hivyo sikutaka kupiga honi kumsumbua mama aje kufungua geti. Nilisogea katika geti hilo na kufungua. Kisha nikarudi ndani ya gari nikawasha na kuliingiza gari ndani, kisha nikafunga geti. Wakati narudi kwenye gari kumtoa baba aliyekuwa yuko chakali amelewa pombe, nilitupia macho mlangoni na kumwona mama akiwa amesimama mlangoni, akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Sikujali, nilichokifanya ni kumtoa baba ndani ya gari na kuanza kumkokota kuelekea ndani. Mama alikuwa ananikata jicho la hasira hadi naingia naye ndani. Nilipofika ndani, baba nilimweka kwenye kochi hapo sebuleni ili mama aje amwamshe na aingie naye chumbani kwake. Mimi nikachapa rapa na kwenda chumbani kwangu. Kwa kuwa kichwa changu sikuwa nimetupia kilevi chochote kile, hivyo haikunipa tabu sana usiku kwenda chooni kuoga kabla ya kulala. Nilifanya hivyo. Asubuhi na mapema kulipopambazuka, nilitoka na kwenda zangu kazini nilipokuwa nafanya shughuli za kuuza simu katika moja ya maduka ya baba hapo mjini. Nilipofika dukani hapo majira ya saa 1:30 hivi asubuhi, nilikuta duka lilikuwa limefunguliwa na mmoja wa wafanyakazi ambao jana aliondoka na funguo. Hivyo biashara ilikuwa ikiendelea huku baadhi ya wafanyakazi wawili walikuwa wakiendeleza tu usafi dukani hapo.
Mimi siku zote dukani hapo kwenye duka letu la simu nililoachiwa na mzee wangu mzee Njau. Kama mwangalizi tu mkuu wa biashara zote za hapo mjini, nilikuwa ni bosi nisiyependa kujiwekea uzio baina yangu mimi na wafanyakazi wangu. Nilikuwa ni bosi mwenye kujiona kwamba nipo sawa na wafanyakazi. Hadi nikawafanya wafanyakazi wakawa huru sana na mimi, yani kimawazo kwenye swala lolote la kibiashara. Hapa nakosea hiki, turekebishe hiki, yote ni katika kujenga tu. Siku hiyo biashara dukani hapo ilikuwa ni tamu sana, ilinoga. Wateja walikuwa wako kwa pamoja dukani hapo. Nikiwa na wafanyakazi wenzangu, siku hiyo tulipiga sana kazi hadi muda wa jioni wa kufunga duka, ambapo ulifanya nione na kuhisi kwamba mwili wangu kama sio wangu vile. Yaani nilihisi kama nimeazima kwa uchovu wa kazi ambayo tulikuwa tumepiga dukani hapo. Baada ya kufunga duka niliondoka dukani hapo na kwenda nyumbani. Nilifika nyumbani majira ya saa 2 za usiku kutokana na foleni za magari mjini, hadi kufika nyumbani maeneo ya kule Mikocheni. Nilimkuta mama akiendelea na shughuli zake tu jioni za hapa na pale, na nilimsalimia hakuitikia. Nilimwacha nikajua tu kwamba mama atakuwa tunakisana na mimi bado, baada ya jana kutoka na baba nyumbani na kurudi naye nyumbani akiwa yuko chakali. Hivyo hali yake hiyo haikunisumbua kabisa kichwa changu mimi. Uwaga anakuwa hivyo hivyo mimi nikiwa karibu na baba. Nilimpotezea na kufanya kilichokuwa kimenileta jikoni humo, kwani mimi sikuona sababu ya kumnunia mamangu huyo. Yeye na mzee wangu mzee Njau walinitoa kwenye kituo cha watoto yatima, kwani nilijua dunia ni mapito tu na mwisho wa yote hapa duniani ni umauti, kitu ambacho hakikwepeki. Ni kifa yeye atajisikiaje? Swali hilo lilitosha kabisa kutokuwa kama yeye alivyokuwa anafanya kwangu. Nilichukua kikombe cha maji kisha nikajaza na kunywa na kutoka zangu jikoni humo. Maisha yaliendelea, maelewano yangu na mama yalizidi kuwa kuungaunga tu kadri mapenzi ya baba yalivyokuwa yanazidi kumiminika kwangu kama maporomoko ya maji. Yeye aliona kwamba nilikuwa nafanyiwa mimi mtoto yatima na baba sistahili kabisa, anayestahili kufanyiwa vyote hivyo na baba ilikuwa ni mwanake, yani yeye wa kumzaa Judith aliyekuwa yuko busy na masomo yake chuo. Mwaka jana ndio mwaka ambao siwezi kusahau katika maisha yangu kwa kile ambacho kilimtokea mzazi wangu mzee Njau na mzigo wote wa kuni kudondoshewa mimi hadi kunifanya mimi nije kumsekerea. Ilikuwa Jumapili majira ya saa 4 mchana. Siku hiyo ndo ilikuwa siku yangu tamu na chungu. Siku ya kuiona sura ya mzee wangu kwa mara ya mwisho kabisa, na ndipo nilipojua na kufahamu kwamba akuchukiae hachagui la kukutendea kwa kile mama alichonifanyia. Tulikuwa mezani tunakula chakula. Katikati ya chakula mama aliniagiza niende kwenye friji kuchukua juisi itakuwa imeshapata ubaridi, nije nimiminie baba ambaye alikuwa ameulizia. Atanasi, embu kailete juisi uliyotengeneza, baba yako aje kunywa hapa na chakula. Huku uso wake ukiwa umeshamili kwa tabasamu, baba alicheka kwa hamu na shauku na aliniambia, Atanasi, kweli juisi umeitengeneza wewe? Embu nenda kalete ninywe. Yaani wewe wa kutengeneza juisi kweli? Nenda bana. Nilitoka na kwenda kwenye friji na kuchukua juisi ambayo nilikuwa nimetengeneza kwa mikono yangu mwenyewe. Juisi ya embe yenye mchanganyiko wa mapasheni, na kurudi nayo mezani. Nilimiminia baba kwenye glasi yake. Hakutaka kungoja itulie kwenye glasi, mkono mmoja ulishika kijiko na mwingine ukawa umeshikia glasi ya juisi. Taratibu alinyanyua na kuanza kuipitisha kwenye koo lake. Alishusha chini ikiwa iko nusu glasi na kuanza kunimwagia sifa. Atanazi mwanangu, juisi tamu sana hii. Ila kusema ukweli, juisi hujatengeneza wewe, katengeneza mama yako. Haya, nimiminie unijazie glasi. Mama naye akasema, baba Judith, juisi yenyewe si utamaliza wewe mwenyewe. Sasa sisi tuikose au? Mama, hii juisi ni nyingi sana. Wacha tu baba nimiminie, sisi tusiweze kunywa juisi huku tukiwa tunakula chakula. Tutakunywa tukimaliza kula. Kwa hiyo tusimbanie baba. Nilionyesha uso wa tabasamu. Mama naye akanipa tabasamu. Nilimiminia baba juisi katika hali isiyokuwa ya kawaida. Nikiwa namiminia baba juisi, baba alianza kulalamika kwamba tumbo linamuuma na nguvu zikawa zinamwishia. Akaanguka kutoka kwenye hicho kiti na kudondokea kwenye sakafu. Nilishtuka na kuhamaki, baba nini? Mbio nilichomoka sana kwenye kiti changu na kuanza kumwangaikia baba aliyekuwa anaanza kutokwa na mapovu tu, na mama alikuwa kama amechanganyikiwa kumwona baba katika hali kama ile. Kumbe ilikuwa ni uongo na unafiki mtupu. Anayajua yote aliyofanya kwenye juisi. Atanasi, juisi umeiweka kitu gani? Mbona hali ya babako imebadilika hivi? Huku machozi ya kinafiki na uongo akiwa anamtoka, tulinyanyuka sakafuni hapo baba akiwa hajielewi kabisa. Hadi tunafika hospitali baba alikuwa hana ufahamu.
Alikuwa ni mtu wa kukoroma tu, mapovu yakiwa yanamtoka mdomoni. Madokta walimpokea na kuanza kumpatia matibabu yaliyodumu kwa nusu saa, na ndipo walipotoka wodini humo na kutupa taarifa ambazo zilichoma na kupasua moyo wangu vipande vipande kwa babangu Mzee Njau amefariki dunia. Na kilichomuua ilikuwa ni sumu. Dokta alitupa pole sana. Mimi nikiwa nimeduaa tu baada ya taarifa hizo za kifo cha baba kwa kuwekewa sumu, nilijikuta machozi yakiwa yananitilika bila hata kutoa sauti. Katika hali nisiyoitegemea, mama alianza kunirushia lawama mimi. Atanasi, Atanasi, umeniulia mume wangu. Nilimuuliza mama, unasema? Nilimuuliza mimi naanzaje kumwekea baba sumu mzazi wangu mimi? Ndio kila kitu kwangu. Sina ndugu zaidi yake yeye hapa duniani. Sasa mimi naanzaje mama? Usiseme hivyo, hapana. Mimi siwezi mama. Alinyanyuka kwa jazba sana na uchungu akisema, sasa unataka kuniambia mimi ndo nimemuua mume wangu? Kwa kumwekea sumu kwenye chakula tulichokuwa tunakula wote kwenye hotpot? Si tungelikuwa wote hapa tupo kwenye hali kama ya kwake, kama sio hiyo juisi ambayo wewe uliitengeneza wewe. Ulitaka kutua mimi na mume wangu, si ndio? Tena ashukuriwe Mungu mimi sikuanza kunywa. Niliamaki kusikia kauli yake kuwa juisi ndo itakuwa na sumu. Nilihoji, mama, wewe umejuaje juisi ndo iliyokuwa na sumu? Embu acha kujitoa ufahamu. Atanasi, angalia, unajua ulichokifanya. Kama chakula si tungekufa wote? Niliduaa nikashtukia mama anawapigia simu polisi. Polisi hawakuchukua muda wakawa wamewasili hospitali hapo, na mama alitoa maelezo jinsi ilivyokuwa hadi baba akaja kufikwa na umauti. Polisi walituambia kwamba waongozane na sisi hadi nyumbani, nao wakamchukua dokta mmoja hivi kwa ajili ya kwenda nyumbani kupima chakula ambacho alikuwa amekula baba. Tulitoka na mapolisi hao wawili tukiambatana na dokta mmoja mguu kwa mguu hadi kwenye gari yao hiyo ambayo ilikuwa kuja nayo hospitali, iliyokuwa muundo kama wa taxi hivi hadi nyumbani. Tulipofika nyumbani tulitoka naye hospitali, alienda hadi kwenye sahani ya chakula alichokuwa anakula baba na kuanza vipimo. Akapima chakula na juisi kwa dakika kadhaa, ndipo akatupatia majibu ya vipimo kwamba sisi tuliokuwa tumekaa kwenye makochi hapo sebuleni. Majibu yalisema kile kilichopatikana kwenye chakula cha baba. Nilijawa na shauku ya kutaka kujua dokta amepata majibu gani kwenye chakula cha baba. Pale aliposimama mbele yetu na karatasi yenye majibu na vipimo yaliyokuwa yamechukuliwa kwenye chakula alichokuwa amekula baba. Dokta bila kupoteza muda aliposimama mbele yetu mimi na mama na mapolisi wawili, alianza kusema alichokuwa amekipata kwenye chakula. Alianza kusema chakula alichokula mzee Njau ambaye kwa sasa hivi kashakuwa marehemu, chakula hicho hakuna sumu, ila juisi aliyokunywa ilikuwa na sumu. Niliamaki na kushtuka huku nikiwa namgeukia mama aliyekuwa yuko pembeni yangu kwenye kiti nilikuwa nimekaa naye, huku nikisema, mama, hiki nini hiki? Yaani sumu kwenye juisi? Hapana mama, sio kweli. Mapolisi waliokuja nao hapo nyumbani kwa ajili ya vipimo hawakutaka kusikia maneno yetu au mabishano yetu. Mimi na mama walituchukua wote kwa pamoja, mimi na mama tuende kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Tulipofika kituo cha polisi, mapolisi walianza kumhoji mama tukiwa tumeketi kwenye viti hapo kituoni. Polisi mmoja alikaa na daftari huku akiandika mahojiano yetu yote. Mama alijitetea kwamba juisi hakutengeneza yeye wala hakuiandaa yeye mezani, yeye alipika chakula tu. Upande wangu mimi sikuwa na hoja, juisi nilitengeneza mimi na kuandaa mimi. Maelekezo yalitosha kabisa kunikamata mimi na hatia ya kumua baba, na mama aliachiwa huru akarudi nyumbani. Japo kituoni hapo nililia na kulalamika kwamba mimi sina hatia, sina hatia mimi. Mimi nawaambia kwamba sina hatia, niacheni, siwezi kumwekea sumu mzee wangu aliyenilea mimi na kunijali tangu utoto wangu. Sina hatia. Kilio hicho na maneno hayo ya kujitetea haikuzuia polisi wale kunisweka mbaroni, na hapo ndipo nilipokuja kutambua uchungu wa mwana aujuae mzazi. Kama Janet angelikuwa mamangu mzazi, asingekifanya hiki kitu kwangu. Hadi leo hii nataabika hapa Segerea mimi. Nilipoingizwa selo kituoni hapo, sikuweza kabisa kuzuia mazishi ya mlezi wangu huyo mzee Njau. Kesi yangu ya mauaji ilienda haraka haraka huku ikisimamiwa kidete na mke wake huyo mzee Njau, na alifanya yote hayo kwangu huku angali anajua kabisa kama mimi siwezi kumwekea sumu mzee Njau. Babangu hakunilea toka kituo cha watoto yatima na kunipa malezi kama mtoto wake kabisa wa kunizaa. Si kingine ni choyo tu, maana mama alikuwa anachukia kipaumbele na madaraka ambayo alikuwa ananipa mimi mzee Njau. Kesi yangu ya mauaji ilifika mikononi na iliamua hatima yangu hii ya kifungo cha maisha ni pale alipogonga nyundo na kutoa hukumu hii kwa mtu asiyekuwa na hatia. Yaani Kesi ya mauaji. Simlaumu jaji aliyetoa hukumu. Naamini alitoa hukumu stahiki kabisa kwangu kutokana na kunikuta na hatia. Hichi ndicho ambacho kilichonileta Segerea rafiki yangu Alex. Ila nina barua nataka uende kuipeleka kwa ndugu zangu yatima wenzangu waliopo kwenye kituo cha watoto yatima pale Kigamboni. Chukua kanayo, maana mwenzangu una muda tu utatoka. Shika hapa, utaipeleka ukiwa kwa uraiani. Barua yenyewe ilisomeka: Muhali gani ndugu zangu? Natumai mwazima wa afya. Kwa upande wangu pia, japo nimezama kwenye kisima cha matatizo, nipo matatizoni. Naandika barua hii nikiwa niko Segerea. Natuhumiwa kesi ya mauaji hapa Segerea kwa kifungo cha maisha. Mauaji ambayo sikuyafanya mimi na siwezi kuyafanya. Na hapa kupitia barua hii kwa wino na peni na hii karatasi, mimi siwezi ondoa uhai wa mtu, iwe kwa kumkaba kama jinamizi la usiku, iwe kwa sumu, risasi, kitanzi, kisu, na hata iwe kwa ndumba za kishirikina. Mimi siwezi kuondoa uhai wa mtu. Ndugu zangu, nimetawaliwa na huzuni na upweke. Faraja yangu gerezani ilikuwa ni huyu rafiki yangu huyu aliyoletea hii barua. Japo kwa sasa yeye kaachiwa huru, itakuwa ni faraja na matumaini kwangu kuja kunitembelea ama hata kuniombea niweze kuponyoka janga hili la mzigo wa kuni nzito za moto za kuchoma moyo wangu kwa maumivu makali sana ya kesi ya kusingiziwa inayonikabili mimi, kitu ambacho sijafanya. Haya yote yamesukwa kwangu na mlezi wangu wa kike aliyekuja kunichukua kituoni hapo akiwa na mume wake huyo ambaye ninatuhumiwa kumwekea sumu iliyopelekea umauti wake. Sina mengi ya kusema. Sina mengi kusema kwenye barua hii. Yatima mimi sina hatia. Yatima mimi mtetezi wangu ni Mungu tu. Yatima mimi ndugu zangu na rafiki zangu ni nyinyi. Mubaki salama. Moyo wenye upendo hauna nafasi ya chuki kuishi ndani yake. Kisasi si jambo jema. Nami namwachia Mungu huku nikiamini dunia ni mapito tu. Ni mimi ndugu yenu Atanasi. Naam, huo ni mwisho wa simulizi fupi iitwayo Sina Hatia. Natumai katika kusikiliza umejifunza kitu. Kwa kifupi tu, mtunzi wa simulizi anaitwa JR Mastori. Ukiandika hivyo kupitia Instagram utaweza kumpata vizuri na utapata simulizi zake nyingi tu kama hizi, ikiwepo pia simulizi fupi ambayo pia imesimuliwa hapa Simulizi Mix inayoitwa Dada Kidawa, Dada Kidawa Mdangaji, inayopatikana pia kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Hivyo hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kupata simulizi nyingi na nzuri, fupi na ndefu zinazoandaliwa kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Subscribe sasa, lakini pia kucheck WhatsApp kupitia 0677 062012 kwa simulizi zaidi. Mimi na wewe tukutane katika simulizi nyingine.